Poa poa, mambo.
Salama kabisa. Kwanza hongereni sana na unatajwa kati ya wasanii wenye thamani Tanzania.
Nashukuru sana, asante sana sana.
Tunasema hivyo kwa maana ya kuwa umekuwa balozi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi umetangazwa kuwa balozi wa mazingira kwa maana ya kuachia wimbo rasmi na umeunganika na timu ya wasanii wengine wenzako. Hebu tufahamishe namna ambavyo BEN POL ana uchungu na mazingira na anamwambia nini ambaye anachukulia poa mazingira.
Unajua mimi nashinda nasoma sana hizi takwimu za miti, idadi ya miti inayokatwa, unaona hali ya joto, mabadiliko ya hali ya hewa, mvua, wakati mwingine mvua hainyeshi, wakati mwingine pia nalima. Kwa hiyo naongea kule na watu wangu kule shambani ambako tunalima, naambia bwana, sasa hivi bwana mvua imekataa, bwana mvua imepitiliza hivi. Yani kumekuwa kuna mkanganyiko ambao unatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hilo moja, lakini pili nasikia ule msukumo wa ndani kwamba sisi tunavyokuwa tunavyoishi na tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tukiishi bila kuwa makini na masuala ya uhifadhi wa mazingira, tutawaachia dunia moja mbovu sana. Umeona? Yani maana itafika mahali sasa hata mtu kutoka nje inakuwa kazi, jua limeshuka kali na nini na nini, hiyo layer ambayo inazuia miale ya mwanga isiweze kuja ishabomoka. Kwa hiyo naona kwamba lazima nipaze sauti, na haina sababu ya kusubiri mpaka uwe na mamlaka makubwa sana. Unajua, unaweza kuanzia pale ulipo. Kwa mfano sisi tukihamasishana hata hatua ndogo ndogo za uhifadhi wa mazingira, kama vile tu kumanage takataka, kuimanage takataka, chupa yako ya maji umemaliza kunywa, unavyo manage hiyo tu, unaweza kuanza na hilo. Umeona? Kwa sababu hiyo unaweza ukakuta hivi taka ambazo zinavyokuwa haziwi managed vizuri zinaenda kwenye vyanzo ya maji, vinaharibu vyanzo vya maji, mwisho wa siku hakuna uoto unatokea. Ndio hivyo tunazidi tunatokea kwenye madhara makubwa. Kwa hiyo mimi wito wangu na msukumo wangu ni kwamba kila mtu aplay part yake kwenye nafasi yake. Kama wewe uko kwenye mjini sana uko, lakini una platform unaweza kusema ujumbe fulani ama ukashare ujumbe fulani, pia unaweza kufanya hivyo.
Yes.
Yeah.
No. Tumesikia kwa pamoja mmetoa wito kwa vyombo vya habari kuhamasisha juu ya utunzaji wa mazingira, na tukaona mmeonyesha mfano kupitia wimbo ambao mmeuandaa, na kwenye wimbo tumeona kuna sehemu kabla ilivyokuwa na baada ya mazingira kutunzwa matokeo yake yakawa ni mazuri. Tunatamani sana kufahamu nini ambacho BEN POL anamuelekeza Mtanzania ama yeyote ambaye anamfuatilia BEN POL akifanya kila akiamka, yani kila ukiamka tu asubuhi, fanya japo tu kitu fulani ili uweze kuwa sehemu ya kutunza mazingira.
Yes. Okay. Cha kwanza, kwa sababu unaamini katika maisha ya kila siku tunatumia vitu vingi. Tunapika wengine, tunakunywa maji, unanunua nguo, unafanya nini, unafanya nini, unafagia ndani. Kitu cha kwanza, usimamizi wa takataka. Hicho ndio kitu ambacho natoa wito na namuomba mtu anayenisikiza sasa hivi kwamba unaweza ukaplay part. Hatua ya kwanza, usimamizi wa taka. Iwe ni chupa ya maji, iwe ni chupa ya bia, iwe ni kipisi cha sigara, kukisimamia kikakae sehemu yake. Hilo la kwanza. La pili, kuweza kupembua, kwa sababu kuna takataka ambazo zinaweza kuenda kuwa recycled, zikarudishwa kwenye matumizi tena. Kama hizi chupa ni unaweza uka recycle, unaona? Kwa hiyo ukitumia hii chupa ukaibonda bonda, ukaiweka, ukaichanganya na maganda ya vitunguu, maganda ya nyanya, unampa wakati mgumu yule ambaye anapita anakusanya hizi kwenda ku recycle, unaona, kwenda kuuza, kwa sababu pia ni ajira, taka ni ajira sasa hivi, unaona. Na hizi taka kwa mfano zinazooza, wataalamu wanatuambia zinaweza kutengeneza kama vitu kama mbolea, unaona, maganda ya nyanya yale na nini. Kwa lakini zikiwa managed vizuri, majani, taka zinazooza ni huku, taka za karatasi huku, taka za plastiki huku. Hiyo ni hatua nyingine ambayo inaweza kusaidia sana uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo na ni hatua rahisi sana, unaweza kufanya hata nyumbani. Umeona, wakati tunapiga kampeni hizi za kukijanisha, kupanda, kuotesha miti na nini na nini, unaweza kuanzia pale ulipo. Unaona?
Sisi wengine, mtu mwingine unaweza ukakuta anasifia sana Ulaya, bwana nimetoka South Africa, wapi kusafi, yani ukutani hata kipisi cha sigara. Lakini yeye mwenyewe ndo wa kwanza akimaliza kutumia kitu kwenye daladala anarusha dirishani anatupa. Ushanielewa? Hatuwezi kuona mabadiliko kwa staili hiyo. Yeah.
Tunaamini nafasi yako kwenye muziki imekupa nafasi hii ya kufanya ambacho unakifanya juu ya kuhamasisha namna ya kutunza mazingira. Tuje kwenye upande mzima wa kazi za sanaa. Ben Pol, unajivunia kiasi gani kwa nafasi ambavyo umejiheshimu kwenye sanaa kiasi cha kukabidhiwa nafasi kubwa kama hiyo, kwamba jamani, hamasisha juu ya jambo ambalo ni kubwa duniani, mazingira?
Kwanza mimi nashukuru sana kwa, yani zaidi nashukuru kwanza mashabiki kwa kunipokea na kuendelea kunisupport miaka mingi, unaona. Na lakini vile vile niwaambie watu ambao pengine wangetamani, mimi na miamvuli mingi, na mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kama champion wa malengo ya maendeleo endelevu, na mwamvuli wa Just Dig It na Lead Foundation, na mwamvuli wa World Aid, na mwamvuli wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, na miamvuli mingi sana ambayo naibeba kama balozi na nimeweza kuaminika. Nafanya kazi na balozi mbalimbali, nimefanya kazi na balozi wa Uingereza, balozi wa Ufaransa, balozi wa Netherlands. Kwa hiyo miamvuli yote ambayo naibeba ilianza kwanza kama passion. Nilikuwa napenda kupaza sauti kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, kwenye kutafuta solution za masuala mbalimbali ya kijamii, masuala ya ukatili wa kijinsia, umeona, masuala ya mazingira, umeona. Kwa hivyo ilianza kama passion. Kwa hiyo ilivyoanza kama passion na nilivyokuwa naifanya kwa bidii, ndio inaanza sasa kufungua milango mingine na watu wengine kukuamini. Na ukichanganya na bidii kwenye kazi, ukichanganya na honesty, unaona, kuwa tu mkweli, muwazi, unaona. So naamini hivyo vitu vyote vimejibuild, ndo maana nimezidi kuwa naaminika.
Umezungumzia kuaminika na tunahitaji tasnia ambayo inaaminika Tanzania, tasnia ya muziki na sanaa kwa ujumla inaaminika sana kiasi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaweza kupanga kwenye ratiba zake.